There is somebody ambaye anawekwa kwa oxygen as we are speaking right now. But you are living, you have a reason to thank God and tell God, here I am to worship.
Thank you, Jesus.
Here I am to bow down.
Thank you, Lord.
Here I am to say that you're my God. Altogether worthy, altogether lovely, altogether wonderful to me. You can worship the Lord. Here I am to
Worship.
Here I am to Yeah.
bow down. Here I am to say that You're my God.
You are my God. Altogether,
Altogether worthy.
Jesus.
Altogether worthy.
Yeah.
Altogether
wonderful
to me.
Here I am.
Here I am to worship.
My Father.
Here I am to bow down.
My Lord.
Here I am to say You're my God.
that you're my God. Altogether.
Altogether worthy.
Yeah.
Altogether worthy.
Jesus.
Altogether wonderful to me.
Oh, here I am.
Here I am to worship.
Here I am.
Here I am to bow down.
Holy Spirit.
Here I am to say that you're my God. Altogether lovely.
Jesus.
Altogether worthy.
Yeah.
Altogether wonderful to me.
Jesus.
Father, we bless your name.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina Masia, nashukuru Rabokoya kwa moyo wangu wote, nasema asante kwako Masia, nashukuru kwa moyo
Lord, we thank you. We worship your name, O God. Yes, Lord. Kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Masia, nashukuru
nasema kwa moyo
kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Masia, nashukuru
kwa moyo
kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Masia,
nasema Katerebokoza maganda.
nashukuru.
Umenipa uhai Baba, nafasi nyingine ya siku mpya.
Thank you, Jesus. Father, we worship your name today. We love you, O God.
Umeniponya roho na mwili, tabibu wa ajabu wewe Yesu.
Baba, nashukuru.
Umeondoa laana Baba, kabadilisha kuwa baraka.
Baba, nashukuru
Kwa moyo
kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Masia, nashukuru kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Masia,
Masia, Masia,
nashukuru
kwa
kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Masia,
ninasema Masia, asante.
nashukuru.
Masia,
Yes, Lord.
shukuru
Thank you, Jesus.
Masia,
We say thank you, Jesus.
mimi nashukuru
Yes, Lord.
Masia, nashukuru.
Ninashukuru Yesu.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipandishe mbele
Ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe.
Juu zaidi ya mawingu, ninaomba nifikishwe, ee Bwana, nipandishe. Sikia, nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, ninaomba nifikishwe, ee Bwana, ee Bwana,
Nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana, nipandishe.
Ee Bwana,
Niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana, nipandishe.
Mimi husema hivi, hata kama kuna neema ambayo mahali imefika, mimi bado nasema, ee Bwana, niinue
Kwa imani nisimame, nipande milima yote.
nipande
Ee Bwana, nipandishe.
Hallelujah. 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 Salama. Niko salama. Ambia mwenzako
Salama. Salama.
Nali
Hitaji lako nami iwe salama.
Hey! Hey, salama.
Salama.
Hey!
Salama.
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 Kazi yangu
Salama. Nalihitaji jina lako nami niwe salama.
Hey! Ewe Yesu.
Yesu, Yesu,
Hey!
Yesu, Yesu, nalihitaji jina lako, nami niwe salama.
Pigia Yesu makofi mazuri. Tunapoliitia jina la Yesu, kila kitu kuhusu sisi kitakuwa salama. I don't care how it is going to be, so long as I've called unto the name of Jesus. I've left everything about me unto the Lord. I don't know. Bwana Yesu asifiwe. Ameniona, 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 ameniona. Mwambie mwenzako
Ameniona, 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 ameniona,
Lele. Ameniona, Kwa kazi yangu, huduma yangu, ameniona. Fanya hivi.
Kuwa vile tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya wakati, ambie mwenzako kwa sababu ya wakati. Kwa sababu ya wakati. Hallelujah. Tunasema I am praising on, and then the man of God will come so that we can hear the word of God and we go. Amen. The challenge I have is that I am praising on. I am praising on. I am praising on. I'm praising on to a higher man. I am praising on.
I am pressing on.
I am praising.
I am pressing on.
I am praising.
I am pressing on. I'm pressing on to a higher man.
I am praising.
I am pressing on.
I am praising.
I am pressing on.
I am praising.
I am pressing on. I'm pressing on to a higher man.
Hata vikwazo mimi sitazami nyuma. Natazama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa. Hata vikwazo viwe vingi Baba, mimi sitazami nyuma. Natazama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa mshindi. I am praising.
I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher man.
I am praising.
I am pressing on.
I am praising.
I am pressing on.
I am praising.
I am pressing on. I'm pressing on to a higher Hey!
Haya, cheza.
I am pressing on.
I am praising.
I am pressing on.
I am praising.
I am pressing on.
I am praising.
I am pressing on. I'm pressing on to a higher man.
Can you show me?
I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher man.
Hata vikwazo viwe vingi Baba, mimi sitazami. Kama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa. I am praising.
I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher
Piga makofi mazuri kwa Yesu. Yeah. Haya, kanyaga Kijaluo. Yeah. Twende. Kanyaga kama Mjaluo. Sema taya taya taya, sema taya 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 taya. Kanyaga kama Mjaluo. Taya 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 taya. Ni wara nono kwenye weni la moni wara nono. Ni wara nono.
No kwenye ni lamo ni wara no no. Ni wara no no zale ni wara no no. Ni wara no no. Ni wara no no kwenye ni lamo ni wara no no. Ni wara no no kwenye ni lamo ni wara no no. Ni wara no no. Ni wara no no. Haya twende. Eka maringo kidogo. Anasemanga, anajipanga, yuweza yote kweli. Haleluya ni Mungu. Anasema, anasemanga, anajipanga, ni muweza yote kweli. Haleluya ni Mungu. Haleluya! Haleluya! Ambia mwenzako sikuoni vizuri. Sikuoni vizuri. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Hey, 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 hey. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Hey. Hey, Ngai wakwa, Ngai wakwa. Hey. Hey. Hey, tambarare, Ngai wakwa. Hey. Aya, twende, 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 twende. Hey! Hey, Ngai wakwa, Ngai wakwa. Hey. Aya, twende. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah. We. Hallelujah. Pole. Ambie mwenzako pole.
Pole. Igwe.
Wacha nikaribishe mtumishi wa Mungu aje, Pastor Kisai. Rev, please come. That you be a blessing to us.
Amen. Mwambie jirani wako na mambo bado. Mwambie hiyo ni kionjo. Mwambie mwaka tulianza tu, tulivuka tu juzi. Hii mwaka wa 2025 ni juzi tu ndio tumeingia. Kama kitambo ufike Disemba ya 5. Ukienda na hii hali utakuwa umefika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kusema yale ambayo Bwana ametuandalia kwa mwaka huu wa 2025. Yeye ambayo ameanzisha, yeye ambayo ni mwaminifu, tutazidi kumtumainia na atatimilisha kila jambo katika maisha yako. Katika jina la Yesu yote yatatimia kwa jina la Yesu.
He is faithful to perform it until to the latter latter. He is a faithful God. He calls us with a purpose. He has your destiny upon his palm of his hands. Si uinue tu mikono mzuri ya mtu ambayo ametakasika jioni ya leo. Mwambie tu jirani wako, mpatie tu high five, umwambie Mungu akusidie shie baraka. Amen. Hallelujah. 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 Hey! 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 This far, this far, it is God who has done for Maziwa Methodist Church. This far, it is God who has done unto your family. This far, it is God who has done unto your life. This far, it is Him who is going to take you to another level. In the name of Jesus. There is no obstacle of the enemy that will become a snare for you not to reach your destiny. This year, in the name of Jesus, we are going to reach there by the power of the Holy Ghost. For we have a supreme God. For we have the King of Kings in our position, fighting our battles for us to secure our dominion and our territory. In the name of Jesus. Nataka tu uinue mkono yako. Nataka tu tuwabariki hawa ndugu ambaye wanacheza hizi vinanda. Ngoja kidogo. Unajua ukisoma katika kitabu cha Exodus, wakati hekalu ilipokuwa ikitengenezwa, Biblia inasema kwamba na Mungu akaachilia Roho Mtakatifu, akaweka ujuzi juu ya watu wote ambayo waliokuwa wakitengeneza hekalu hilo, hata wacheza vinanda, hata wenye walikuwa wanatumia nyundo. Inasemekana kwamba hakuna sauti ya nyundo iliyosikika wakati ujenzi ulipokuwa ukifanyika, maana ukuu wa Mungu na utakatifu wa Mungu ulikuwa juu ya watu hawa. Kwa hivyo usichukulie kwamba kazi ambayo wandugu hawa wanafanya hakuna neema ambayo Mungu ameweka juu ya maisha yao. Hebu inua tu mkono ambayo haina kifani chochote na uambie kwamba Mungu awabariki na wakaweze kuwatendea mema. May God take you to another level in the name of Jesus. Amen. Nataka tulete mtumishi wa Mungu ambaye atanena mauzia ya Mungu kwa madakika ambayo ni machache. Alafu tukimaliza, najua tujapata nafasi ya kupatia viongozi wetu waweze kutusalimia, lakini mtumishi wa Mungu atakapomaliza, I see one of the executive member is here, our secretary, he will give a vote of thanks as we finish. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani wako, kaa kama mtu anatarajia baraka za Mungu. Kwa hivyo tuweke mikono yetu juu tunapomshangilia mtumishi wa Mungu anapokuja katika jina la Yesu. Tupigie Bwana Yesu shangwe na vigelegele katika jina la Yesu. Amen, amen. Karibu man of God. God bless you. Naomba tu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunaomba kwa sababu ya wakati huu tunapoenda kuleta mtumishi wako Bwana.
Bwana, ukaweke neno lako katika kinywa chake, ukamtumie kama chombo ambayo imetakazika mbele zako Bwana, na ambayo umeikubali na akashimika uweze kutumia jioni ya leo. Wacha Bwana ukaweze kunena nasi, akaweze kuwa wa baraka katika maisha yetu, na pia Bwana sisi tukaweze kuwa wa baraka katika maisha yake. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Karibu.
Amen. Tumpatie Yesu makofi mazuri. Na hayo makofi yako chini, tafuta mazuri kuliko hayo. Tafuta mazuri kuliko hayo. Tafuta mazuri kuliko hayo. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wazee, Bwana Yesu asifiwe. Wapi wanaume katika nyumba? Bwana Yesu asifiwe. Wamama wako wapi hapa? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Basi niko na heshima kwa sababu ya mchungaji wetu Reverend Kisai, rafiki yangu sana. Tumehubiri kwa mji mmoja na amekuwa mtu wa Mungu sana. Bwana asifiwe sana. Amehubiri kwangu kanisani na mpaka sasa tunamkumbuka. Bwana asifiwe sana. Juzi tukaongea, akaniambia ni vyema uje ujue mahali ambapo nilienda. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli ni mahali pamebarikiwa. Na leo nilikuwa namwambia uko na watu wazuri sana. Kuona wanaume wanaenda crusade. Huko kwetu bado tunahitaji maombi. Bwana asifiwe sana. Amen. Kule kwetu wanaume bado tunahitaji maombi. Bwana asifiwe sana. Ati hapa wanaume wanaingia crusade, wamama wanaacha shughuli zao, vijana wanatokelezea. Kwa kweli nyinyi ni watu wamebarikiwa. Amen. Pamoja na waimbaji ambao tumekuja pamoja. Amen. Si Mungu awabariki sana. Wakiongozwa na Boni. Nilikuwa naangalia Boni akikimbia hapa nikasema na Boni anakaa kuwa na mbio sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi mimi naitwa Elijah, niko pale Rongai na Mungu anatenda wema. Nataka nifundishe kwa dakika chache, maana bado tunaenda kwa sababu ya ibada kesho na tunataka Mungu atubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nifundishe topic ambayo najua itakubariki, ambayo inasema malipo baada ya kazi. Malipo baada ya nini? Baada ya kazi. Bwana asifiwe sana. Hebu angalia mtu mwambie baada ya kazi kuna malipo. Amen. Hii kazi tumefanya pale nje ina malipo. Bwana asifiwe sana. Huwezi fanya na ubaki vile ulivyo, ina malipo. Na hatuwezi fanana na watu ambao hawajakuja crusade, hatuwezi fanana na wale hawajakuja revival. Ina malipo, ina marupurupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunafanya kwa kujitolea, maana tumeona malipo yake. Bwana asifiwe sana. Kitabu kile cha Matthew chapter 19 verse number 27 inasema namna hii: ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukafanya nini? Tukakufuata. Tutapata nini basi? Narudia tena. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Ni swali anauliza ya kwamba tumeacha kazi zetu na tukaacha vitanda ambavyo vinapendeza na tukaacha biashara zetu, basi tutapata nini? Na hapo ndio maswali ya watu wengi ipo, kwa sababu tunafanya huduma hii, kwa sababu tunaenda revival, tunaenda crusade, basi malipo yetu ni gani? Sasa nakuja nikwambie kwamba kuna malipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huwezi fanya na uondoke, basi kuna kitu Mungu ataachilia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo wakati unafanya kazi ya Mungu, fanya ni kama hautafanya tena. Kama ni kujitolea, jitolee kama hautajitolea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 28, Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila za Kabila mbili za Israeli. 29. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu inua mkono juu, sema kuna malipo kwa jina la Yesu. Amen. Aliyeacha nyumba yake, aliyeacha watoto, aliyeacha mke, Bwana asifiwe sana, na akaja kunifuata, Bible inasema atapokea malipo. Aliyeacha nyumba, aliyeacha shamba na akaja kunitumikia, Bible inasema atapata malipo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu inua mkono, sema Bwana tukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Ukaacha kitanda yako, ukaacha watoto na ukaja kumtumikia Mungu. Nimekuja kusema kwamba hautaenda mikono mitupu, hautaondoka mikono mitupu. Mradi unafanya kazi ya Mungu, basi kuna malipo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mama mmoja wa kule akajitokeza, akajitolea sana. Alikuwa ni mama tu wa kanisani. Nataka tusikilize, ndio wale tunajitolea, jitolee kama hautajitolea tena. Amen. Alikuwa ni mama ambaye alikuwa chini, hana pesa, na akaja akamwambia mchungaji, kwa sababu sina pesa ya kuchangia chochote kanisani, basi mnipatie nioshe kanisa na ning'arishe, nitapanguza viti, nitaosha hiyo kanisa, nitajitolea. Na mchungaji akamwambia fanya. Mama akajitolea kwa bidii. Na kulikuwa na mzee mmoja pale kanisani ambaye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na uwezo. Alikuwa anakuja tu anapata kanisa imeng'ara, imekaa vizuri. Mpaka siku moja akauliza, ni nani huwa anatengeneza kanisa hii? Akaambiwa ni mama mmoja hapo kanisani. Akasema ningetaka kukutana naye. Wapendwa, jitolee kama hautajitolea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono, sema Bwana nipe nguvu ya kufanya kazi yako. Yule mama akaitwa kwa mkutano, yeye akaja kama anaogopa, anatetemeka, anaona kama pengine kuna kitu ameharibu. Akaulizwa, je, wewe ndio unatengeneza hapa? Akasema ndio. Akauliza, je, kuna kitu kimeharibika? Akasema, akaambiwa hapana. Yule mzee akamuuliza, unafanya kazi gani? Akasema sina kazi. Na watoto wako wako nyumbani, walifukuzwa shule. Bwana asifiwe sana. Akamwambia nimeguswa na kazi yako. Amen. Na basi kutoka leo nataka nikubadilishie maisha. Kitu ya kwanza akamwambia nitakujengea nyumba. Bwana asifiwe sana. Namba 2 akasema huyo mama afunguliwe account, na mamilioni ya pesa ikatupwa hapo. Na mama akanunuliwa gari yake ya kutembea. Bwana asifiwe sana. Aliondoka Sunday miguu, lakini Sunday iliyofuatia alipokuja akaja na gari yake. Watu wakashangaa waliomjua. Bwana asifiwe sana. Lakini walipojua kwamba amebarikiwa baada ya kazi nzuri aliyoifanya. Bwana asifiwe sana. Kila mtu alitaka kujitolea. Kila mtu alitaka kuosha kanisa. Kila mtu alitaka kupanga. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa hii yao ni fake. Hii ndio original ya huyu mama. Bwana asifiwe sana. Hebu za mtu mwambie fanya kazi bila kusukumwa. Yaani ungepata Bwana asifiwe sana. Amen. Yaani ungepata watu hiyo Sunday ingine, hiyo wiki ingine, kila mtu alikuwa anang'ang'ana na raka. Wamama wamefunga viuno. Bwana asifiwe sana. Na wazee na kofia. Kila mtu anataka kupanguza kwa sababu wameona matunda ya kazi. Si leo Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Yaani kuja kwako leo usiende mikono mikavu. Amen. Yaani ukiondoka hapa uondoke na mikate ya kupelekea watoto. Yaani Mungu akupatie testimony mpaka watoto waseme hii maisha nzuri tunakaa ni kwa sababu ya mzazi wetu aliyetafuta Mungu. Pokea malipo kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wanasema inawezekana hiyo katika jina la Yesu Kristo? Amen. Yaani ukiingia kanisani unakuta wazee na vitambi wako hapo tu wanatafuta Mungu kwa sababu kuna baraka. Wamama wamejitokeza kwa sababu Mungu analipa watu. Pokea leo kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wanasema inawezekana kwa jina la Yesu? Si tupatie Yesu makofi mazuri ya kilo. Tupatie Yesu makofi mazuri ya kilo nyingi. Hebu tuangalie hii tunapoenda kumalizia. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza chapter 15 verse number 9. Mtu anaitwa Paulo. Wakorintho wa kwanza Bwana asifiwe sana. Chapter 15 verse number 9 inasemaje? Anasema hivi, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliudhi kanisa la Mungu. Mstari wa 10, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake ilikuwa kwangu, ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Bwana asifiwe sana. Amen. Anasema mimi ndio mdogo kwa mitume, hata sikustahili kuitwa mtume. Anasema vile nilivyo sio mimi, lakini ni neema ya Mungu. Na anasema kwa neema hiyo nimefanya kazi kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo grace ikija juu ya maisha yako, unafanya kazi kuliko kila mtu. Unakuwa tingatinga wa injili. Unajitolea kuliko kila mtu. Bwana asifiwe sana. Ati neema hiyo haijakuwa bure kwangu. Hiyo neema imenifanya vile nilivyo. Hata kama niko mdogo, lakini nimefanya kazi kupita wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Siupokee grace ya kufanya kazi kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema Bwana nipatie grace ya kufanya kazi? Amen. Neema hiyo haijakuwa bure. Maana kuna watu waliopokea neema lakini wakaenda kulala. Kuna watu waliopokea neema wakaenda kupeleka kwa hoteli kunywa chai na mandazi. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini anasema nimefanya kazi kupita wote. Napenda kitabu cha Methali. Tumalizie na hapo. My God. Hebu sikia Methali chapter 14 verse number 23. Methali 14 verse number 23. 14:23 inasemaje? Inasema katika kila kazi mna faida, wala maneno ya midomo hulete hasara tu. Kila kazi una faida yake. Amen. Lakini maneno ya mdomo, because kuna watu wako na grace ya kuongea lakini hawafanyi. Amen. Wanaahidi vitu lakini hawafanyi. Wanainua mikono nitajitolea, lakini wanaenda kulala. Bible inasema kila kazi ina faida. Bwana asifiwe sana. Wewe fanya tu, ina faida yake. Lakini maneno ya kuahidi na ufanyi, Bible inasema inaleta hasara tu. Hebu angalia Dorcas wakati alikufa, watu wakagoma, kanisa likagoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaomba, wakaenda kwa Petro wakamwambia, tufufulie huyu mama kwa sababu kazi yake tunaikumbuka. Bwana asifiwe sana. Kazi hii ambayo tunafanya ina malipo yake katika jina la Yesu Kristo. Na leo natangaza Mungu akulipe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mikono, sema Bwana nibariki kwa jina la Yesu. In the name, tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu. Kazi hii ina malipo yake. Kila kazi ina faida. Kila kazi ina faida. Hebu sema kila kazi ina faida yake. Lakini maneno ya mdomo hulete hasara tu. Bwana asifiwe sana. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana nibariki, nionekanie kwa jina la Yesu. Napofanya kazi yako, naomba unikumbuke, naomba unitetee, naomba unibariki katika jina la Yesu. Nifungulie mlango, nitetee, lete change kwa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nifungulie mlango, nisaidie, nipatie upenyo, niondolee kung'ang'ana, niondolee taabu, niondolee kilio, niondolee huzuni, niondolee maisha haya magumu katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka kazi hii, kumbuka huduma hii, kumbuka area hii ambayo tumekanyanga katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka hapa Kahawa West, hapa Maziwa, kumbuka tarehe ya leo Bwana, ukatukumbuke, tufungulie milango katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Siku ya leo ikakumbukwe na Bwana, ukatutetee, tupanue, tupanue, fungua milango na malango. Marosa kabadesha, in the name of Jesus Christ. Inua mikono yako juu. Thank you Lord Jesus. My God. Kwa jina la Yesu Kristo. Inua tu mikono yako juu.
Kazi hii inalipa. Kazi hii inalipa. Kazi hii inabadilisha mtu. Kazi hii inafungua milango. Kazi hii inaleta change. Kazi hii inatetea katika jina la Yesu. Bwana, asante kwa huyu mzee, asante kwa huyu mama, asante kwa huyu kijana. Natamka baraka kwao, natamka mafanikio, kujitolea kwao. Naomba ukawakumbuke, naomba ukawatetee, watoe kwa kung'ang'ana, watoe kwa huzuni, watoe kwa uchungu, watetee kwa jina la Yesu. Bwana asante, maana umetenda. Uinuliwe zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tumeomba na kuamini, na mtu aseme amen. Salimia mtu mwambie Mungu anabariki watu kwa jina la Yesu. Salimia watu wawili watatu kwa jina la Yesu, mwambie kazi hii sio ya bure. Amen, amen.
Tumpigie mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Amen. Hakuna kazi ya nini? Hakuna kazi ya bure. Unajua ile kutaka kujua kwa Petero, akamuuliza Yesu, tumeacha wake wetu ambaye ni warembo zaidi, hatuoni hata mrembo mmoja ambaye anafuatana na sisi tukiwa 12 hapa. Tumeacha uvuvi, tumeacha baba wetu Zebedii akifua samaki. Ni nini itakaye kuwa kwa sababu yetu? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambayo unaacha kufanya kwa sababu ya kumtumikia Mungu ambaye Bwana hatakulipa. Na anamwambia kwamba kwa maisha hii utafaidika na hata yale yajayo utafaidika zaidi. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen, amen. Tuinue tu mikono yetu tunapobariki mchungaji, tunapopatia salamu zetu, na pia tu appreciate ile kitu ambayo kwa kukubali atumike na Mungu. Tumwambie Mungu aweze kukubariki.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done today, it shall be permanent. Permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done today, it shall be permanent.
Permanent.
It shall be permanent.
I said,
It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
it shall be permanent. Healing is permanent. What the Lord has done today, it shall be permanent. Permanent.
It shall be permanent.
I say,
It shall be permanent.
hey,
What the Lord has done for me, it shall be permanent.
permanent.
It shall be permanent.
Hey, hey.
It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Permanent.
It shall be permanent.
I say,
It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.